Milele. Yanipasa kuifanya kazi ya Bwana wakati nina nguvu na ni kijana, wakati ningali hai, sitaweza kunyamaza kutangaza neno lake Bwana. Yanipasa kuifanya kazi ya Bwana wakati nina nguvu na ni kijana, wakati ningali hai, sitaweza kunyamaza kutangaza neno lake Bwana. Nitakwenda kuifanya kazi bila kuogopa shambani mwa Bwana. Yeye aliye niita shambani ni Bwana wetu wa milele.
Oh, nitakwenda.
Nitakwenda kuifanya kazi bila kuogopa shambani mwa Bwana. Yeye aliye niita shambani ni Bwana wetu wa milele. Sitaionea haya Injili ya Bwana, kwa kuwa amenituma kwa mataifa. Ni mizuri kama nini miguu ya watu wale wapelekao neno lake Bwana. Sitaionea haya Injili ya Bwana, kwa kuwa amenituma kwa mataifa. Ni mizuri kama nini miguu ya watu wale wapelekao neno lake Bwana.
Oh, nitakwenda.
Nitakwenda kuifanya kazi bila kuogopa shambani mwa Bwana. Yeye aliye niita shambani ni Bwana wetu wa milele. Nitakwenda kuifanya kazi bila kuogopa shambani mwa Bwana. Yeye aliye niita shambani ni Bwana wetu wa milele.
Hiyo ni kwaya ya vijana Nyawilimilwa, inapatikana katika kanda hiyo hiyo ya Pineapple. Kwa sasa napenda kumkaribisha kijana aliyejiandaa kwa ajili ya taarifa ya kanda ya Pineapple. Karibu kwa ajili ya taarifa.
Asante sana. Ifuatayo ni taarifa ya kazi ya kanda ya Pineapple Zone. Kanda ya Pineapple Zone ina mitaa 6. Mtaa wa kwanza ni mtaa wa Bugando, 2 ni Nyawilimilwa, 3 ni mtaa wa Nzera, 4 ni Kasota, 5 mtaa wa Nkome. Kanda hii ina mlezi wake Pastor Maki Sai. Huyo ndiye mlezi wa kanda ya Pineapple. Kanda hii inao Master Guide 37 wahitimu. Kanda hii ina SYL 5 waliohitimu. Kanda hii ya Pineapple imefanya kambi moja la mafunzo lililokuwa linahusisha watafuta njia, mabalozi, SYL na wavumbuzi. Na katika kambi hilo watu walipata vyeti vyao na wengi wakahitimu madarasa pamoja na pini walipokuwa katika mafunzo yao. Kanda hii ya Pineapple Zone Imehusika na kufanya matendo ya huruma. Wamefanya matendo ya huruma kwa njia ya utoaji wa damu. Wamechangia uniti 58 katika hospitali ya wilaya ya Nzera. Mahubiri. Wamehusika katika mahubiri ya idara ya vijana yaliyokuwa yakiendeshwa na vituo 24 wa vijana hawa wa Pineapple Zone wamesimama na wakalitangaza jina la Yesu. Wengi wakasikia habari ya neno, lakini waliobatizwa ni watu 192. Kanda ya Pineapple, kati ya wale Master Guides 37 waliofika katika kambi hili ni Master Guide 16 walioko hapa wahitimu, lakini SYL wahitimu waliofika kwenye kambi hili ni SYL 4. Malengo ya kanda. Kanda ya Pineapple ina malengo yafuatayo: kuhitimisha Master Guide wengine zaidi, kuhitimisha watafuta njia zaidi, kuhitimisha wavumbuzi na kuongeza idadi ya SYL, kuwa na mikutano ya mara kwa mara. Na kanda hii iko chini ya Zonal Coordinator Zerulia Benjamini. Wanachama waliohudhuria katika kambi hili, kambi la NGBF, ni wanachama 265. Taarifa hii imeandaliwa na Zonal Coordinator Zerulia Benjamini na kusomwa kwenu na msaidizi wake Enoch M. Msyangi kutoka Pineapple Zone. Asanteni.
Mnasemaje kwa taarifa ya Pineapple? Hiyo ndo taarifa ya Pineapple, lakini nadhani muda wetu unaelekea mwishoni, lakini sio mbaya. Tuna vitu vingi vya kuonyesha, lakini muda sio rafiki. Tungeonyesha vitu vingi ambazo sio vya kawaida walivyo vijana wa Pineapple, lakini basi inatosha kwa kila ambacho tumekionyesha. Basi nawakaribisha Wayei Nyawilimilwa, karibuni kwa wimbo tena mwingine.
Kabla ya YA Nyawilimilwa, tufumbe macho tuombe kwa ajili ya kuahirisha. Wakiwa YA Nyawilimilwa wanaimba, wengine tutaondoka. Karibu katika kanda ya Pineapple na tuombe. Mtangulizi wetu na kiongozi wetu, Mungu wetu, tunakushukuru kwa nafasi uliotupatia. Endelea kuwa pamoja nasi kanda nyingine inavyoingia kwa program, nenda ukawe pamoja nao. Ni katika jina la Yesu, amina. Bwana awabariki.
Hello, hello, hello. Vijana wote na tujihusishe katika kazi yake Bwana Mungu, ili Bwana apate kurejea. Wewe jihusishe. Ni agizo moja tu kwenda shambani mwake Bwana kuhubiri watu wamwamini Bwana Mungu
na kuwabatiza
kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwa wapya kiroho. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwa wapya. Oh, nitakwenda,
Nitakwenda bila hata ya kuogopa shambani mwa Bwana. Nipo nitume, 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 nitakwenda. Nikasikia sauti ikisema, nimtume nani ili akahubiri? Ndipo mimi hapa nitakwenda kuwafanya watu Wamwone Bwana wao. Wasije kusema hatukujua lolote, kuwafanya watu wamwone Bwana wao. Wasije kusema hatukujua lolote. Leo Bwana anatafuta watu shambani mwake walio tayari warejeshwe na waje kumsifu, wasije kusema hatukujua huyu Mungu aliyeumba vitu vyote kupitia utume wa kuhubiri.
Na watamjua
Mungu ndiye Bwana wa Sabato, hakuna mwingine zaidi ya Mungu wetu. Mungu ndiye Bwana wa Sabato, hakuna mwingine zaidi ya Mungu wetu.
Oh, nitakwenda.
Nitakwenda bila hata ya kuogopa shambani mwa Bwana. Nipo nitume, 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 nitakwenda. Nikasikia sauti ikisema, nimtume nani ili akahubiri? Ndipo mimi hapa nitakwenda kuwafanya watu wamwone Bwana wao. Wasije kusema hatukujua lolote, kuwafanya watu wamwone Bwana wao. Wasije kusema hatukujua lolote. Nitakwenda bila hata ya kuogopa shambani mwa Bwana. Nipo nitume, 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 nitakwenda. Nikasikia sauti ikisema, nimtume nani ili akahubiri? Ndipo mimi hapa nitakwenda kuwafanya watu wamwone Bwana wao. Wasije kusema hatukujua lolote, kuwafanya watu wamwone Bwana wao. Wasije kusema hatukujua lolote.
Na imani mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu katika kambi la vijana NGBF 2024, nazidi kubarikiwa na programu zinazoendeshwa na wanaotoka mbele yetu ni kanda ya Pineapple waliotuletea programu nzuri, na kwa wakati huu endelea kusalia hapo hapo ulipo, endelea kufuatilia programu ambayo inaletwa mbele yako na hawa vijana kutoka kanda ya Kahama. Barikiwa, endelea kufuatilia programu zetu kwa siku ya leo. Bwana akubariki.